Right now, it's all about our morning conversation. And as we're going through the paper, right there in the middle, there's a story about the agony of being in a childless marriage. Now, all across Africa, not having a child in a marriage seems to be a very big issue. And of late in the news have been lots of weird and bad things happening to women who cannot give birth to children. In the Western world, people live 10, 20, 30 years in marriage without a child. But right here, it becomes an issue if even if the man has a problem, it's just frowned upon not to be able to father children. Mwalimu, all across Africa, a lot of hullabaloo and noise is made about women or couples that cannot have children.
Yes.
I even meet people who are recently married, maybe 6, 7, 8 months, and the first thing they're asked before hello is, na mtoto anakuja lini? Mbona sioni mimba hapa? You understand? And I wonder why? Why is there a big issue?
Because it's expected according to African culture, si ndio? But you know mtoto anatoka kwa Mungu.
Inatoka kwa Mungu kweli? Sio bidii yako. Eh? You know, there's this thing that it validates the marriage. But if the man is unable to, or the woman is unable to, why are people given so much pressure? I know people have been together 6, 7 years.
Yes.
Huh? No children. But I can imagine the pressure they go through from in-laws, colleagues, friends. Ni kwa nini?
Yenyewe hiyo ni pressure because Kiafrika, first of all, the men don't accept wakati tuko na problem. Unafaa kujaribu mpaka dakika ya mwisho.
Huh? Ajaribu tu. Each and every day. Are you in a childless marriage? Let's first find out that. Or did it take you forever to get your first child?
Umeamka vema?
Nimeamka salama.
Ushaiulizwa maswali mpaka unaanza kuepuka watu? Yaani mpaka inabidi unaanza tu kudodge family meetings, unaanza kuziepuka tu zote.
Are you in that situation?
It once got my friend. Imagine mpaka kuenda kazini, colleagues wanamuuliza, ai, tulifanya disbursement na hatuoni projection zilikuweko, disbursement hatuoni.
Ati projection zilikuweko.
Disbursement hatuoni. Kwani kunaenda namna gani? At times inakuanga very challenge because in African culture it's expected that after 1 year or 1.5 lazima mkuwe watatu, then after there lazima mkuwe wanne.
Yes.
But sasa wakipata hiyo haiendi through, na unajua mostly men kama ndio wako na challenge huo wakubali. Hapo ndio unaona anafukuza wa kwanza, analeta wa pili, anakaakaa miezi 6 7, anafukuza tena. But anyway, nikuambie tu community wajaribu kuunderstand watu kwamba si lazima akikuja lazima kutakuwa na disbursement immediately.
Very good. Na sasa huyo rafiki yako yuko wapi saa hii?
Saizi ako, lakini alifukuza huyo wife wa kwanza akaoa wa pili.
Na huyo wa pili pia bado projections na disbursements are not tallying.
Are not tallying. Are not tallying. Sasa sijui atafanya nini.
Kwa hivyo shida ni yeye.
Aya, definitely. Mpaka sasa alikuwa anafikiria mambo mengine sasa.
Mambo gani hiyo alikuwa anafikiria?
Atafute mtu amsaidie.
Oh, na si wewe umsaidie basi kama rafiki.
Aiwe, Nick, Nick,
What are friends for?
Nick, hii ni National Radio, we can't talk much. Have a good day.
Hello.
Hello, Nick.
How are you?
Fine, thank you. And you?
I'm very good.
Wacha nikwambie Nick, hiyo maneno, that is definitely true.
What happened to you?
It didn't happen to me, it happened to my friend. So she got married, then she could not bear a child. So ilibidi afukuze mwingine alete, na ilikuwa ni harusi. But up to date huyo mwingine bado hajapata mimba.
So unatarajia kuna vile atafukuzwa pia yeye karibuni?
Very soon, I hope.
Ukifanya projections zako za 3 months. So now and your friend ule alifukuzwa penye yuko sahii amepata mtoto? Hello? Hello?
Morning, morning, Larry. How are you?
Nick is my name and I'm fine.
Oh, sorry.
It's okay.
Now I was saying this. Kwa wale familia ambao wanatafuta mtoto na hawapati, I think the man should blame on the woman.
You shouldn't put
Because at times unapata mwanaume ndiye ako na shida, lakini anaekea problem mwanamke. Na huyu mwanaume hatawahi admit kwenda hospitali. Instead, hiyo hasira yake akosa kupatiana bullets zenye zinafaa za mtoto, anaweka hasira kwa mwanamke kumtwanga kama maid.
Anaambiwa toa mtoto leo.
Sasa kitu yenye inafanyika hapa, kama couples wana problem ya kupata mtoto, wacha mwanaume akae na asaidie mwanamke kwa hii problem, watafute solution. Kama ni prayers waombe, na wa mean prayers, even if it is fasting, let them fast truly. Si kukimbia huku na huku kwa waganga, kwa counselors, sijui kwa nini. Wacha waeke situation yao kwa God na Mungu atawapatia mtoto. Lakini wakikimbia huku na huku, hata wapatiane bullets hadi Amerika na hawajaweka Mungu katikati, hawataipata mtoto.
Okay.
Have a good day.
Kwa hivyo fasting fanya mtu apate mimba?
Nilikaa miaka 4 na bibi bila kupata mtoto.
Aha.
Lakini nje nikienda kwa girlfriend, hata wakai miezi 3 wanasema wako na mimba. Sasa unaona ilichukua 4 years. Mpaka hata wazazi wakaanza kuniletea tena wengine, oh, huyu wachana na oh, huyu. Lakini wakati alipata mimba hivi, unajua sasa hivi tuko na watoto 6.
Wacha.
Na hiyo kitu chenye kilinisumbua. Sasa unajua kwa sababu ilikuwa anashuku, mara yeye anasema yeye ako sawa, mimi naye naona niko sawa. Sasa unajua imenifanya mpaka hata niko na watoto wengi ambao sikuwa natarajia, kwa sababu nilikuwa najaribu nje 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 nione kama ukweli niko sawa.
Wewe ni kama kampuni ya kutengeneza watoto.
Sasa naona nimejaribu nje mpaka niko na watoto wengi sana, na kama ningejua ningevumilia.
Uko na watoto wangapi takriban?
Hawahesabiki. Wengi, ni more than 20.
Wacha.
Na kwa nyumba niko na 6. Sasa naona sasa inafaa at least watu wanavumilia. Na mtoto unafaa ujue ana style.
Ati nini haina style?
Mtoto anaingia tu saa yoyote tu inafika anaingia. Asante sana.
Umesikia mwanaume anajaribu iko nje. Amekuwa kampuni.
Yeah, manufacturing plant.